Hapana usumbufu kwenye kushuti, kusema kwa maana ya kwamba makelele na nini, unajua tukiwa tunashoot tunahitaji utulivu. Kwa hiyo Arusha angalau kumetulia na watu wa Arusha wana ushirikiano mkubwa.
Angalia kamera, sorry.
Shida tu ilikuwa kwenye uigizaji kwa sababu waliocheza wengi walikuwa sio wasanii.
Scene ipi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako?
Ilikuwa scene ile ya
Ile unamtaka mtoto ile.
yeah.
Eh? Kuna namna fulani imekugusa ile.
Ilinigusa sana. Yaani nilijikuta nalia kweli.
Okay, sawa. Ulikuwa unachukuliaje ile moment ambayo pia like kama kuna masaa yule mwanamke anakufukuza pale nyumbani uondoke, ulihisi kama unanyanyaswa? Uliwahi kupitia moment kama hii labda?
Kiukweli sijawahi kupitia hiyo moment lakini
Ulikuwa unaichukuliaje wakati unaigiza ile scene?
nilikuwa na feel, yani nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nawaza mtu ambaye angekuwa nafasi yangu kiukweli kweli anajisikiaje. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Nataka nifahamu kumconvince mama kukupa mtoto mdogo kama yule, how was it kwanza?
Yaani nilicho kwa kitu kigumu kuliko vitu vyote. Kwa sababu yule mtoto alikuwa ametoka kuzaliwa.
Alafu na mazingira yenyewe yale yalikuwa sio rafiki kabisa.
Yaani alikuwa ametoka kujifungua.
Okay.
Yeah.
Umegusia tamaduni za Kimasai haswa ili la ubaguzi, inaonekana kwamba wana mila zao ambazo wanaziangalia haswa kwa mwanamke, lakini pia kuna baadhi ya mtoto akizaliwa na mwanamke ambaye hawamtaki ni kama kafara wamesema. Sasa zile nadhani ni jamii zote za Kitanzania zitafurahishwa na kile ambacho kinaendelea, au nadhani kuna mila zao ambazo waendelee kuziishi kama Wamasai?
Kwanza lazima itambulike kwamba ni historia ya kufikirika, lakini ilichezewa tu Masaini.
Okay. Yes.
Na tulitaka tu kupeleka message ambazo kuna watu zinawatokea, sio tu kwenye mila, sio kwamba ni mila za Kimasai, kuna jamii zinafanya mambo kama hayo kwenye maisha ambayo tunaishi. Lakini historia ya kufikirika, sio kwamba Wamasai wako hivyo. Wamasai ni watu wazuri sana.
Taarifa zinasema kwamba sehemu ambayo mmeshuti una historia nayo. Ikoje?
Yeah, wakati na shoot pale nilibahatika kuongea na babangu, akanambia hiyo sehemu ambayo tunashoot na ndio sehemu ambayo yeye ametokea.
Kwa mara kwanza Krish alikuwa hajaona, ulisema hujaona hii movie. Na mara zote wanasema kwamba mtu ambaye hajaona movie akiona kwa mara ya kwanza alikuwa na picha nzuri kabisa ya movie ile ikoje. Krish, tuelezee kwa ufupi. Umeonaje movie ya Olema?
Movie ya Olema ilikuwa movie nzuri sana. I enjoyed it and it was out of all of the movies I've ever watched here in Dar. I'm not a fan of bongo movies, but this is the first movie that I can say that I liked it.
Kwa hujawahi kuangalia movie yote ya mamako?
Kuna waigizaji wengi sana ambao pia wamehusika kwenye, tunataka tuzungumze na jamaa.
Basi mwacheni mtoto.
Njoo hapa.
Sogea.
Mmoja kati ya watu ambao pia wamehusika kwenye Olema ni pamoja na brother hapa. Kwanza hongera sana, na by the way, kwa upande wangu mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukuona.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umehusika kwa asilimia kubwa kwenye movie ya Olema. Tuambie kuhusiana na experience. Hii ni movie kubwa, labda pengine ulikuwa uitegemea itakuwa kubwa kiasi hiki.
Matarajio ya movie yoyote yanaanza kwenye mswada. Kwa hiyo toka ninapewa mswada, ni movie ambayo nilitizama kwa ukubwa pengine kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua ya kufanyika, niliamini kwamba hii end product ambayo Watanzania watakuja kuiona itakuwa ni kubwa.
Okay.
Yeah.
Share na sisi experience moment zile ambazo wakati mna shoot kule kijijini, kuna vipande ambavyo unakumbuka ukasema da bana, hizi scene zilikuwa ngumu sana kwenye Olema.
Itambulike kwanza, Olema imeshutiwa miaka 2 nyuma. Kwa hiyo experience ambayo naweza kushare ni kwamba mimi kipindi naanza kuingia kwenye game, ina maana ndo mara ya kwanza naigiza na Irene UWOYA.
Ah, ni mara ya kwanza.
Ilikuwa ndo mara ya kwanza mwaka huo, achana na hii tulikuja kushuti mara ya pili. Kwa hiyo kuna vitu, kuna moment nyingi ambazo unapokutana na msanii mkubwa sometimes una lose confidence, lakini director ameplay part kubwa sana. Nimshukuru sana director Majagi kwa sababu alitujenga akatufanya wote tumekuwa kitu kimoja, mkubwa akashuka chini, mdogo akapanda, tukakutana katikati, na ndio maana tumetoa kitu kizuri. Na sisi wasanii ambao tunachipukia au tunakuja tumeonyesha uwezo ule mkubwa, kwa sababu tulitoa uoga, tukaweka kujiamini, tukamsikiliza director. Nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tumekifanya, ambacho leo waandishi wa habari na baadhi ya Watanzania wamekiona hapa Arusha na kuiona ni movie kubwa na movie nzuri.
Sawa.
Yeah.
Hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwenye movie ya Olema.
Asante sana.
Labda umedeliver kile ambacho ulikiwaza tangia uko kwenye maandalizi ya movie mpaka inakamilika mpaka leo tuna premiere.
Hakika.
Okay. Experience yako kwa Tanzania na mashabiki wa Bongo Movie?
Pardon?
Kipi ambacho unawaambia sasa mashabiki ambao wanaenda kuitizama movie ya Olema kwa mara ya kwanza kama ambavyo tumeitizama leo hii?
Ni movie ya kimapinduzi na nyinyi ni mashuhuda. Hatujawahi kuwa na movie ya aina hii, ni storyline nzuri. Wamekutana wasanii wa level tofauti, wakaunganisha mawazo ya mwandishi, tumedeliver. Nafikiri ni movie nzuri sana ambao Watanzania wanatakiwa waione na maproducer wengine ambao wanakuja wasianzie tena chini, waanzie hapa Irene alipoishia. Yeah.
Sawa. Na dada yetu yuko hapa bana. Ni mtu ambaye pia katu surprise kidogo kwenye lugha ya Kimasai pale. Hongera sana.
Shukran.
Kazi kubwa sana Mariam.
Shukran sana.
Okay. Kwanza tupe kwanza experience mara ya kwanza unaanza kucatch ile lafudhi ya Kimasai. Tunajua tu hatukutegemea. Nilikuwa napiga story na Rick Media pale akaniambia bana, hivi ni Mariam ambaye pia huyu ambaye tunamjua sisi.
Yeah, ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa kushika hiyo Kimasai language. Yeah, lakini kwa sababu mimi ni msanii, I had to do it. Yeah.
Okay. Ipi ilikuwa ni ngumu zaidi kwako?
Sini ngumu zaidi kwangu ilikuwa ni ya kuna sini imepita, nilikuwa nimevaa white, nimeenda waterfalls. Ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Kwanza niliumwa siku kama 3 hivi, kwa sababu nilipandishwa milima ambapo nilikuwa sijawahi kupanda na maji yale maji yakawa yananimwagikia, kwa hiyo kiukweli ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Yeah.
Ilikuchukua muda gani kukaweza kukariri lugha ya Kimasai?
Within 1 hour, I think. Was it 1 hour? Yes. Kitu kama 1 hour niliweza catch up.
Okay.
Unakumbuka ambacho ulijifunza kwenye lugha au ushasahau?
Nishasahau, I guess.
Niliona mtu anasoma Bible na nilikuwa najiuliza vile vifungu ilikuwaje vile vifungu.
Bible kanisani.
Mbali na husika ambao nilikuwa nimecheza kwenye filamu hii ya Olema, mimi ni Mkristo na nimeokoka, yani achana na role ambayo nimepewa kwenye kazi, kwa sababu pale tunawakilisha watu wengine. Yani yule ni nyoka, so huyo ambao niko hapa mimi ni Frank Lazaro Kasambaganya, yule unamuona kwenye Olema ni nyoka. Kwa hiyo unabadilika kulingana na ambavyo director amekuchora. Na kwangu mimi kusema kwenye kazi hii nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza kukipokea kitu alafu kujua, yani nimeshapewa role kuwa nyoka. Nimeona nyoka ni alikuwa mtu hapa Arusha, mtu hatari. Alafu pili mimi natoka Mwanza alafu natakiwa niongee Kichuga.
Kiarusha.
Si unaelewa hiyo shughuli hapo. Mziki wa hizo ala na elo palikuwa patoshi. Lakini kwa sababu tu ya crew tulikuwa tunaishi kwa upendo, pia wananisaidia. Ndio hivyo nimefanya kitu kizuri. Lakini kitu kikubwa, nimepata experience kubwa sana. Yaani hamna kitu rahisi. Yaani haikuwa rahisi hata kidogo.
Uliwahi kufika Arusha?
Hii mara yangu ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Okay, lafudhi ya Kiarusha ilikuwaje? Kwa sababu unajua huwa tunasikia tu watu wa Arusha the way ambavyo wanazungumza, lakini pia kwako imekuwa rahisi sana. Like mimi nilisikia huyu ni Mwarusha nini?
Kwangu imekuwa rahisi kwa sababu mimi nilikuwa yani nilipata nafasi ya kufanya michezo ya kwenye redio. Na michezo ya kwenye redio kwa hiyo unaweza kufanya lugha tofauti tofauti.